Sawa. Tutulie. Tutulie sasa, tutulie. Tutulie sasa. Sasa wachezaji wetu wameshafika hapa, na kama mnavyofahamu tunao wachezaji ambao ilikuwa tuwe nao hapa, lakini kwa sababu mbalimbali wameomba ruksa, wametangulia kushughulikia baadhi ya mambo yao, lakini ambao wamekuja hapa wameweza kuwakilisha wenzao. Tuwapigie makofi mengi sana. Kama ilivyo ada, kunao wachezaji wawili kabla sijawapandisha viongozi wa Young Africans hapa juu. Tunao wachezaji wawili ambao ni muhimu wakatusalimia, tukawasikia na tukafurahi nao pamoja. Mchezaji wa kwanza, hivi karibuni nafikiri mmeona mshambuliaji wetu Prince Mpumelelo. Prince Mpumelelo amemaliza mkataba wake na akauambia viongozi umefika muda akacheze mpira nyumbani kwao. Kwa hiyo tumpigie makofi mengi sana Prince Dube. Tuongeze makofi mengi kwa Prince Dube huko nyuma. Tunakwenda kuungana naye wani Prince Dube. Sasa hivi yuko Zimbabwe, atusalimie na atuage wananchi kwa sababu miguu yake imeshiriki kutupa furaha msimu huu. Makofi mengi kwa Prince Dube. Prince Dube, wananchi wanakusikia na wako tayari kukusikiliza.
Haya sasa. Habari za sasa hivi wananchi?
Haya basi tumsikilize kidogo.
Kwanza nataka kusema nashukuru sana wananchi. Na shukuru sana kwa support yenu. Na shukuru sana kwa kunisupport kila mechi nilicheza. Unajua bila nyinyi nilikuwa siwezi kuwa hapa. So nataka kusema mimi hii timu naiona kama familia. So nataka kusema asante sana. Nataka kusema asante sana kwa kunipa nguvu ya kusema nipambanie hii timu. Na nataka kusema kila la heri mkiendelea mbele. Nipo hapa Zimbabwe lakini nitafuatilia kila mechi nitaisupport hii timu.
Asante sana. Prince Dube ameondoka na amesema hapa ni wapi? Hapa ni nyumbani na hii ni familia yake. Yuko Zimbabwe na atakuwa karibu na sisi kwenye kila wakati. Mchezaji wa pili ambaye ametupambania msimu huu, lakini kwa bahati mbaya mchezo wa mwisho wa ligi akapata jeraha baya, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na nguvu kubwa ya viongozi ambao wameweka kwenye timu yetu, akaenda kutibiwa, operation yake imeenda vizuri na sasa hivi yuko tayari kutusalimia, ashiriki na sisi kwenye paredi hili. Piga makofi kwa Pacome Zouzoua! Pacome! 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 Yao ndio anakwenda kumpigia Pacome na atusalimia hapa kidogo. Yes. Tutulie, Pacome atusalimie.
Faut dire quelque chose, non? Ils vont entendre. Faut les saluer un peu, non?
Twende na hii Pacome! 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 Haya, haya, haya. Ni wakati sasa kuleta kwenye stage viongozi ambao wameiongoza hii timu mpaka tumepata mafanikio msimu wa 5, vikombe 5. Piga makofi mengi kwa viongozi wetu. Wananchi, twende Yanga wewe. Kwanza subiri kofi. Tuanze kwa kumkaribisha kwenye stage mjumbe wa kamati tendaji Munir, Munir, Munir. Makofi mengi kwa Munir. Asante sana Munir, miongoni mwa wajumbe wa kamati tendaji ambao wameshiriki bega kwa bega na viongozi wakuu kuhakikisha timu yetu inapata mafanikio tunayofurahia leo hii. Na mwisho wa siku yuko mwanaume mmoja ambaye kwenye mpira huu wa Tanzania ameshindikana. Wameunda kamati, wameongeza watu, wamefanya kila aina ya mbinu, lakini bingwa amebakia mmoja. Nani? Nani? Naomba mikono juu tukimleta kwenye stage rais wa klabu ya Young Africans, Engineer Hersi Ali Hersi. Hersi yeye. Hersi oye. Hersi yeye. Hersi oye. Hersi yeye. Hersi yeye. Hersi yeye. Twende kwa rais, rais.
Wananchi! Wananchi! Twende hapa, twende hapa, twende hapa, twende hapa. Twende wote, twende wote. Yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo kuwa hapa katika ardhi hii ya Club Young Africans tukiwa tumeweka mataji matano juu ya jukwaa mbele ya wananchi. Mataji haya matano hayajaja bahati mbaya, yamekuja kwa jitihada kubwa, dedication kubwa na kundi kubwa la Young Africans ambao wako nyuma ya klabu hii. Mataji haya wameyaleta kwenye stage siku ya leo. Nianze kwa kuwatambua wadhamini wetu wakuu SportPesa. Tuwapige makofi SportPesa. SportPesa katika kipindi ambacho Young Africans inajitafuta alikuwa mdhamini wetu na akaendelea kuwa na sisi mpaka leo tukiwa tuko vizuri. Tunawashukuru sana SportPesa. GSM, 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 GSM. GSM, GSM yana. Bana, tumpigie saluti kwanza huyu mwamba. Wananchi wote twende saluti hapa. Unajua kwa nini? GSM ndio game changer wa mpira wa nchi yetu. Na itakuwa sio busara tukaendesha hafla hii bila ya kumsikia. Hatuwezi kuendesha hafla hii bila ya kumsikia Ghalib Said Mohamed. Itakuwa ni dhambi. Naomba nimpigie wananchi. Wananchi, mnataka kumsikia Big Boss? Ghalib Said Mohamed uko hewani, tukae kwa kutulia. Yuko hewani mfadhili wetu na mdhamini wetu, na nataka afikishe salamu zake kwa wananchi. Mr. Ghalib, uko hewani na wananchi wanakusikia. Karibu sana.
Assalamu alaikum.
Yanga bingwa! Yanga bingwa! Bado mara ngapi sasa? Mwakani tena.
Wananchi wamekusikia. Umetuambia Yanga bingwa mara mbili. Tunataka tusikie zaidi ya hapo.
Yanga bingwa! Asante President.
Tunakushukuru sana Mr. Ghalib. Wewe umekuwa ni msaada mkubwa kwenye klabu hii na ndoto za wanayanga ambazo wamekuwa wakiziota muda mrefu za kupata mafanikio umezisimamia kwa nguvu, kwa akili, kwa fedha na kwa jitihada zako. Sisi tunakushukuru, tunakuombea sana. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu wewe na familia yako, wananchi waendelee kufurahia matunda yako.
Asante sana President.
Asante sana. Wananchi, mmemsikia GSM eh? Yeye kauli yake moja tu, Yanga bingwa. Tumechukua mara 5, inshallah mwakani itakuwa mara ya 6. Wananchi, nataka tuende mbele kidogo. Sisi kama wananchi katika hali ya kawaida, tutulie kidogo, tutulie kidogo. Sawa? Tutulie. Katika hali ya kawaida klabu yetu imekuwa na mafanikio kwa sababu ya hawa wanajeshi waliokuwa hapa. Tuwapige makofi wanajeshi wetu. Coach Molin, Coach Molin, Coach. Umemwona mwamba hapa? Yeye apigi kelele hapa. Technical staff, please, technical staff, please, technical staff. Technical staff, technical staff. Wanaume, hawa ndio watu waliotupigania nyuma ya pazia. Tuwapige makofi wananchi hawa. Hawa ndio wanaume waliotupa mafanikio nyuma ya klabu ya Young Africans. Asanteni sana, asanteni sana. Coach Mabedi, thank you very much. Wanaume, wananchi, chama mmeliona hapa eh? Ili chama mwaka huu limepigwa sana vita. Na vita ni kwa sababu gani? Hakuna mtu anafurahia Young Africans kuchukua mara 5 mfululizo. Hayupo. Vita itakuwa kubwa mwakani, lakini sisi tutakuja imara zaidi ya wao. Na tutachukua tena mwakani. Young Africans imewakilishwa pia na Yanga Princess. Janine yuko hapa. Nataka niwaambie, sisi Young Africans tumeweka historia kubwa katika mpira wa wanawake. Leo tuna mchezaji anayecheza katika mataifa makubwa, anacheza club moja na Cristiano Ronaldo, club ya Al Nassr. Clara Luvanga ametoka katika ardhi ya Tanzania. Na kwa sababu tumekuwa tukiwafungulia, tunaye pia Aisha Masaka anacheza nchini Uingereza. The biggest achievement katika mpira wa wanawake. Na anayekuja ni Jenin. Na hivi tunavyozungumza, Jenin amepata club kwenda China, club ya Wuhan. Tumtakie kila laheri katika mpira wake, na sisi tunaamini hatuwezi kuwa na sababu ya kumzuia mtoto wetu yeyote atakayepata mafanikio. Jenin, we wish you all the best and we want you to come back when you finish your career in China. Okay? Asante sana. Tumpige makofi Jenin. Amekuwa top scorer katika ligi ya wanawake record, na leo tumemfungulia mlango anakwenda nchini China katika klabu ya Wuhan. Wananchi, wananchi, nilipoingia kwa mwenyekiti na rais wa klabu ya Young Africans niliahidi mambo matano. Jambo la kwanza, Lilikuwa ni miundombinu. Leo mnaona jengo la klabu ya Young Africans linaishika, watu wanaishi. Tuna ofisi bora katika klabu yetu. Tumeyatekeleza yote matano kasoro hili. Wananchi! Wananchi! Tuna deni moja wanangu. Na deni lenyewe ni uwanja wa Young Africans utakaojengwa hapa. Watu wanaamini kwamba hiyo inaweza kuwa ni story. Watu wanaamini kwamba hiyo inaweza kuwa ni hadithi. Lakini nataka niwaambie wananchi, paredi ya mwakani hatutaifanya hapa. Hapa patakuwa pana ujenzi tayari unaendelea. Klabu ya Young Africans paredi ya mwakani haitakuja hapa, itabidi tuitafutie mahali pa kwenda, kwa sababu wakati huo kutakuwa kuna ujenzi unaendelea. Na hivi tunavyozungumza tupo katika hatua nzuri za kuanza ujenzi. Napenda leo nieleze vizuri kidogo watu waielewe. Klabu ya Young Africans ilipoingia makubaliano, niwachukue kwenye safari ya uwanja. Najua wako watu wengi wanatamani kujua tulivyoamua kutafuta mwekezaji wa kujenga uwanja. Klabu ya Young Africans kwanza ilianza kwa kuhakikisha inapata ardhi hapa Jangwani. Ardhi yetu sisi katika historia watu wanaofahamu inaanzia hapo, ukiacha ile jengo, inaanzia hapo inakwenda mpaka pale, inarudi, inazunguka, inaishia maeneo karibu na barabara ya Jangwani ya Fire. Lakini ardhi hii ilikuwa ina square mita 35,000. Katika hizo square mita 35,000 zilikuwa hazijakaa katika eneo la mstatili ambalo linaweza kufanya sisi tujenge uwanja. So tulichokifanya, tukaiomba serikali yetu sikivu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Serikali ikatupa ardhi ambayo ina urefu wa mita 250 kwa upana wa mita 150. Kwa hiyo kuanzia pale tutakwenda 150 na 250 marefu. Ikaleta jumla ya square mita 37,500. So serikali ikatuongezea square mita 2,500 kutoka kwenye ardhi hiyo. Mwaka jana wakati wa wiki ya mwananchi, wizara kupitia waziri wa ardhi kakaangu Deo Ndejembi alitukabidhi hati inayoonyesha ukubwa huo. Baada ya kupokea hati, tukaingia kwenye mradi. Wote tunafahamu kwamba eneo hili linakwenda kwenye mradi wa serikali. Tukaanza kufanya majadiliano na watu wa mradi, wakatuelekeza vitu vya kufanya. Baada ya hapo, klabu ya Young Africans kupitia kamati yake ya utendaji ikatafuta mwekezaji wa kufanya naye mradi. Tukatangaza kwenye vyombo vya habari kumtafuta partner wa kuwekeza kwenye mradi huu. Partnership hiyo ilivyotangazwa, watu wakaomba, na sisi kupitia sekretari yetu tukachakata. Mwisho wa siku tukampata GSM Tanzania kama mwekezaji atakayekwenda kushirikiana na klabu ya Young Africans. GSM alivyopatikana na kupita kwenye mchakato, tulikutana hapa miezi kadhaa iliyopita, tukasaini naye makubaliano ya kwamba yeye ndo atakuwa partner wetu katika ujenzi wa uwanja huu. Na partnership hiyo ilikuwa ni 50% ya Young Africans na 50% ya GSM Group. Je, kitu gani kinawafanya kila mmoja achukue 50%? Ni kwamba klabu ya Young Africans itatoa ardhi kwa ajili ya kuingia kwenye mradi na GSM Group itatoa fedha kwa ajili ya kujenga uwanja.
Partnership hiyo ilikuwa kila mmoja ana jukumu la kufanya. Baada ya kumaliza hiyo hatua, tukaenda kwenye taratibu za kiserikali. Klabu ya Young Africans ni klabu ya wanachama. Ardhi yake inamilikiwa na wanachama. Tunapokwenda kufungua kampuni itakayokuwa na 50% ya mwekezaji na 50% ya klabu ya Young Africans, maana yake mnakwenda kwenye kampuni ya binafsi ya biashara itakayomiliki uwanja huo. Kukawa kuna taratibu za klabu ya Young Africans kuzifanya ili ardhi yake inayomilikiwa na wanachama iweze kuingia kwenye sehemu ya mradi. Maelekezo tuliyoyapata na mwongozo tuliopata kutoka kwenye serikali na vyombo vyake ni kwamba tunapaswa kuileta kwenu wanachama wa Young Africans mridhie ardhi hiyo kuingia kwenye mradi ili iweze kuingia kutoka kwenye kumilikiwa na wanachama kuja kumilikiwa na kampuni. Hatua hiyo tumeshaanza kuifanya, na katika ajenda za mkutano mkuu wa tarehe 2 mwezi wa 8, ajenda hiyo itakuwa ni mojawapo ya kuomba ridhaa ya wanachama wa Young Africans kuridhia ardhi yao kuingia kwenye mradi. Naamini wote katika wanachama wa Young Africans watakubaliana na hilo. Tuinue mikono juu wale ambao mnakubaliana na hilo. Tuinue mikono juu. Young Africans kwa shauku iliyokuwa nayo inakubaliana na hili jambo, na sisi kama viongozi tutakwenda kulitekeleza kwa kuwa maelekezo haya tumeyapewa ya kisheria na tutayapeleka kwenye mkutano mkuu. Hatua iliyokuwepo sasa ni ufunguzi wa kampuni mpya itakayomiliki huo uwanja, na baada ya kukamilika hapo sisi tutakwenda kwenu wanachama mtoe ridhaa ya uhamisho kutoka umiliki wa ardhi hiyo chini ya wanachama kwenda kwenye umiliki kupitia kampuni ambayo itakuwa ni partnership. Na hatua hiyo itakwenda kukamilika tarehe 2 mwezi wa 8 katika mkutano mkuu wa wanachama. Tuko tayari wana Yanga? Tuko tayari wana Yanga? Tuinue mikono juu ambao tuko tayari. Tuinue mikono juu, tuinue mikono juu. Tunawashukuru sana, na hili tutaenda kulitekeleza kwa muktadha wa katiba siku ya tarehe 2 mwezi wa 8. Baada ya hapo tutaona kazi kubwa itakayokuwa imeandaliwa hapa na mwekezaji wetu katika ujenzi wa uwanja. Hilo ndio litakuwa deni langu la mwisho kwenu wanachama. Mengine ni kuchukua ubingwa kila mwaka, na huu ni ushahidi wa kuchukua ubingwa kila mwaka. Yanga oye! Yanga bingwa! Asanteni sana. Mwisho naomba watu wawili hapa waje kuwasalimia. Max Nzengeli. Mmeona jitihada za Max katika msimu huu eh? Max, unawahakikishia nini wana Yanga kwenye msimu ujao?
Wananchi, boss, nashukuru kwanza kwa nafasi hii na kunipa nafasi leo. Bwana Yesu asifiwe. Boss, nashukuru kwa kunipa nafasi kwa kusimama leo mbele za wananchi kwa mara ya kwanza niweze kusema jitihada sio kitu ambacho unaweza kufanya peke yako. Mafanikio ya timu hii na mafanikio ya haya makombe yote, nyie kama mashabiki mna part kubwa sana ya timu hii kufanikiwa kufanya mambo kama haya leo. Mimi binafsi kama mchezaji ya timu hii nawahakikishia tutaendelea kupambania timu kiuwanjani, kwa sababu kazi yetu ipo uwanjani. Mambo ambayo yanapita nje ya uwanja, nyie pia mfanye kazi yenu ili timu ipate matokeo mazuri. Mimi nawashukuru sana wananchi, nashukuru boss, nashukuru kila kiongozi, nashukuru watu wote kwa sapoti. Tuendelee kusapoti timu yetu na tunaamini mwakani